Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema hii ya Kristo ndiyo itakao kutofautisha. Ni neema hii itakao kuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neema hii pia itakutoshea. Mtunzi mmoja wa wimbo aliimba ule wimbo, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inasema hapa neema na amani mtaongezewa. Unapoongezewa neema na amani, unapata assurance ya kukaa mbele za Bwana. Unapokuwa na amani moyoni kwako, unakuwa na muda wa kumtafakari Mungu. Kama amani haipo moyoni mwako, hata muda wa kutafakari wa Mungu huwezi kupata. Automatically inakusogeza kukaa mbali na Mungu. End of the day, yale ambayo ni ya baraka ya kutamaniwa ya Mungu ambayo yaruhusu yatakupita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapokuwa na hiyo neema na amani, maombi yako yanakwenda mbele za Bwana na yanapata kibali. Kwa sababu amani ya Kristo kwa kila muumini huwa ni kinga dhidi ya mishale ya yule mwovu wa shetani. Mahala popote shetani hapendi penye utulivu. Lazima ataleta chokochoko, ataleta misukosuko, ataleta maneno. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maana kwamba ni kwa sababu gani? Unapokuwa na amani, fahamu zako na dhamira yako inakuwa sahihi kwenye kumlingana Bwana. Amani ya Kristo mioyoni mwetu huwa inaamua kwa usahihi yale ya kumpa Mungu utukufu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma imani na baraka za Ibrahimu ambazo zipo kwa kila mmoja wetu kama warithi kwa njia ya imani, ni kwa wale ambao tu wapo tayari kuishi maisha ya kimaagano. Ibrahimu aliishi maisha ya kimaagano. Ilikuwa ni mmoja ya vitu vilivyompa yeye mafanikio. Kwa hiyo iwe ni Caleb's, iwe ni mtu yote wa ENCCMjiWaBwana, hakikisha unamlingana Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo hao watakaorithi baraka za Mungu, wale wote ambao waliishi maisha ya kimaagano hata katika Biblia tunaojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kama sio mara zote, huwa kuna watu au mtu ambaye Mungu anamkusudia pale anapokuwa anataka kufanya jambo. Na watu hao ambao Mungu anawakusudia ni ili awape utimilifu na ahadi hizo kabla ya wengine. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu ameandaa zile baraka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Lakini how do you connect yourself? Ni jinsi gani unajinyenyekeza? Ni jinsi gani unajiposition mbele ya Mungu ili aweze kuachilia akisema huyu ndiye. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma maandiko utaona kwamba amekusudia na anatuwazia yaliyo mema kabla ya wengine. Hawa ambao Mungu amewakusudia huwapa neema tofauti dhidi ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu huleta baraka za kila namna kwa wale ambao wampendao, wale ambao humcha, wale wamchao yuko tayari kuwapatia mema. Utaona mara kadhaa kwamba ili kutimiza yale ambayo Mungu ametuwekea kama ahadi hutumia mtu. Wakati mwingine wakiwa wengine hawajapokea ahadi na baraka hizo, Mungu hufanya tembeleo kwa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome Zaburi ile ya 89 mstari wa 20 na 22 hapo. Utaona jinsi ambavyo Mungu anapotaka kuachilia yale yaliyo wema wake kwa jamii, kwa familia, kwa Kanisa kutafuta mtu kupitisha hayo ambayo ni ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu anasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. 22, sorry 21, endelea. Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. 22. Adui hatamwonea wala mwana wa uovu hatamtesa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ziko baraka nyingi ambazo Mungu ametuwekea mbele yetu, lakini utayari wako ndio utamfanya Mungu akutumie, ndio utamfanya Mungu aachilie. Bwana Yesu apewe sifa. Tayari anataka kuachilia, anaangalia, anasema nimemuona Daudi. Wakati wengine hawadhani kwamba Daudi ndio atakuja kuwa mfalme wa Israeli, Mungu tayari ameshamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu tusome tena Matendo ya sura 13 mstari ule 22. Matendo sura 13 mstari wa 22. Matendo ya Mitume. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Moja siri ya kupokea baraka hizi za Mungu ni jinsi gani utaupendeza moyo wa Mungu. Amen. Kaa katika mkao ambao utaisikia sauti ya Mungu, utanyenyekea mbele za Mungu, utafanya yaliyo ya Mungu. Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi time frame kiasi gani, lakini Mungu atathibitika kwako. Angalia tofauti kati ya Sauli mfalme na mtu ambaye anakuja kupakwa mafuta kwanza, huku tayari anateuliwa. Katika hali ya kawaida tu, njoo kwenye hizi chaguzi ambazo huwa zinafanyika hapa Tanzania kuwapata wale viongozi wakuu kwenye nafasi ya juu kabisa taifa. Unaweza ukaona wanaokwenda kuchukua fomu ni wengi, na ukitizama kwa macho ya damu na nyama utaona wana sifa kuliko hata wengine, lakini hapo katikati anapita mtu anatoka anasimama juu wale wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndivyo Mungu sasa katika ulimwengu wa roho anapotenda kazi. Anaangalia mwisho wetu hata kabla mwanzo wetu kuwepo. Anafahamu miaka 5, 10, 20 ijayo kwa kila mmoja mmoja hapa ni jinsi gani alitayarishia iliyo mema, lakini huwa kwa sisi tulio wengi tunaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aupendezaye moyo wangu, ndivyo Mungu anavyozungumza, afanyaye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda mbele za Mungu kwa kupendeza moyo wake. Nenda mbele za Mungu kwa kufanya yaliyo ya kwake. Ndipo utakapoona baraka hizi ambazo tunaziita baraka ambazo tunazihitaji zikitembea na sisi. Amen. Ukisoma mstari ule ambao tumemaliza ule wa Zaburi 20:22, utaona jinsi ambavyo wameweka mambo kadhaa ya msingi kwenye maisha ya kila mtu hapo. Jinsi ambavyo walimwekea Daudi. Tayari shaweka ulinzi na ushindi hata kabla Daudi hajaingia vitani. Ndivyo anapotutendea hata sisi kama tutakwenda kwa unyenyekevu na moyo ule wa kusikiliza yale ambayo Mungu anapenda tuyatende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tutizame mtu mwingine ambaye Mungu alimuona. Amen. Soma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 17. Tuanze mstari wa kwanza. Mwanzo sura 17 kuanzia mstari ule wa kwanza. Utaona Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99 Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Endelea. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana sana, mara mbili hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea mstari wa 3. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 5. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Anakwenda kifudifudi mbele za Mungu, anajinyenyekeza, anaona hastahiki, lakini tayari Mungu ameshapiga muhuri hapo. Anakwenda mbele za Mungu kwa maagano. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unafanyikaje mkamilifu mbele za Mungu? Ni pale utakapoisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu. Ndivyo Ibrahim alivyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la pili ni muhimu sana ukakaza kumpenda yeye, uwe firm kwake. Sio naamini Mungu anaweza, lakini ukiona zimechelewa unachukua plan B ya kwako. Hiyo haitakwenda wala haiko hivyo. Thibitika katika imani yako. Tunajifunza na kusoma kwamba tofauti na Yesu Kristo kwa imani, Ibrahim ndio alikuwa anatufuatia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiye yeye amekuwa ni baba wa imani kwetu sisi. Walikuja manabii na watu kadha, lakini maandiko yanasema alikuwa ni baba wa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa imani yako ithibitike mbele za Mungu. Wacha kuwa na imani yenye mashaka mashaka. Unakuja hapa baada ya mwaka mambo hayajaenda, unakurupukia kwingine. Mungu atusaidie sana. Ruhusu Roho wa Mungu akutawale. Amen. Lakini jambo jingine la msingi ili ufanyike mkamilifu ni kuishi maisha ya kimaagano na uyaishi hasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muhimu sana kwa Calebs, lakini na wote ambao tunamuishia Mungu kutembea katika imani ili baraka za Mungu ziwe fursa kwetu sisi, ziwe fungu letu. Amen. Utakapothibitishwa katika imani, baraka za Mungu na utele havitakuepuka, vitakuwa ni fungu lako. Tumesoma hapo kwamba Mungu anatumia mtu ili kufikisha yaliyo yake kwa wengine. Alimbariki Ibrahim, lakini akamwambia sio za kwako tu, utakuwa baba wa mataifa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuona Daudi akasema huyu atafaa kuongoza watu wangu Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuona Musa akaona huyu atafaa kuwatoa watu wangu utumwani kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Alimleta Yesu Kristo kwetu sisi ili mimi na wewe tupate huu ukombozi ambao leo tunasimama mahali hapa. Mungu anamuona mtu, yuko tayari kukuona jioni ya leo ili akutumie kwa kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na aliibariki Israeli kupitia hawa ambao tunajifunza kwao, ili kila anayebariki Israeli naye abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna lango ambalo Mungu huwa anatumia ili kuleta yale ambayo ni ya baraka, yale ya kutumainiwa, yale ambayo yatampa yeye utukufu. Ni vema sana mwana Calebs na yeyote ambaye uko mahali hapa, pale Mungu anapokusudia kukubariki, basi hakika yako atakubariki. Ni lazima utambue hilo. Amen. Shida ya walio wengi huacha reli ya Mungu na kuanza kutafuta reli yao. Ukitoka nje ya reli hiyo, basi kinachofuata huwa ni majanga. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba ukiwa chini ya uvuli wa mbawa za Mungu basi hutakutana na utelezi, hutakutana na mbisho. La hasha. Vita ipo, mapambano yapo, kwa sababu vita yetu sisi ni katika ulimwengu wa damu na nyama, yani katika ulimwengu wa roho, sio damu na nyama. Lakini yule mwovu ambaye yupo akiunguruma kama simba, lengo lake ni kutoa wewe katika reli yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huwezi kupambana naye kwa sababu ziko stronghold, ziko ngome tofauti tofauti katika ulimwengu wa mapepo. Amen. Ndio maana unaposoma maandiko, pepo anamwambia tunamfahamu Yesu, tunamfahamu, wewe ni nani? Nyinyi mnaokuja. Amen. Kwa sababu yalitambua kwamba kuna wenye mamlaka na uwezo. Kwa hiyo ni kumsihi Mungu ukae chini ya mbawa zake ili ukaweze kuwa salama. Amen. Kwa hiyo ule mkono wa kuume wa Bwana, mkono ule wa upaji, utakuwa nawe ukikutegemeza na kukuvusha. Bwana Yesu apewe sifa. Tazama pale unaposikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuitii, nini huwa kinatokea? Wale wote kama kina Daudi, kina Ibrahim ambao tunawasoma, waliposikiza kwa bidii sauti ya Mungu, nini kinachotokea? Angalia Kutoka sura ile ya 13 mstari ule wa 21. Utaona habari za Israel kupitia kwa mtumishi wake Musa na kina Harun, jinsi ambavyo baada ya kuona wametii, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Amen. Unapotii naye anafanyika jawabu kwako. Ndipo anapoleta zile provision, yale majibu ya mahitaji yako. Wale ambao ni wazazi mnafahamu, una watoto watatu, ukimtuma huyu, bana baba nao umezidi kutumatuma. Unamtuma huyu anakwenda mbio, analeta ulichonituma nimekamilisha. Unamtuma huyu nitaenda, lakini haendi, anajizungusha hapo. Nani utakayempenda zaidi? Si yule anayekutii? Ndivyo ilivyotokea kwa Mungu hapa. Baada ya kuona Israeli na kupitia watumishi wake Musa, aliwatangulia ili awaongoze. Bwana Yesu asifiwe. Aliongoza hatua za miguu yao kwa nguzo na wingu la moto. Akikuongoza mimi na wewe, Caleb's na mwana ENCC mji wa Bwana, akiongoza hatua za miguu yako, atakupeleka katika mwelekeo sahihi. Hataacha ujikwae. Walipofika Israeli wamekata tamaa, wanaona mbele ni bahari, wanakuja majeshi ya Misri, aligawanya pale, wakapita. Na ndivyo itakavyotendeka kwangu mimi na wewe pale utakaposimama chini ya uvuli wake, pale utakapotii, pale utakaponyenyekeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapokuongoza anakuepusha na hatari zozote zile. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema aliwapa nuru wakati wa usiku. Kwa hiyo waliweza kuona katika uelekeo sahihi. Anapokufanya nuru, utawavuta na wengine kwa Kristo. Ukikaa mtaani unasomekaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu turuhusu Kristo aweze kutuongoza, atushike kwa mkono wake. Ni muhimu sana kwa mwana Caleb's na mwana ENCC mji wa Bwana. Mungu ambaye unasikia sauti yake, tambua kwamba yuko tayari kutenda kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akiangalia mbele, akiona kesho yako, wakati wengine wanapokuwa na taharuki, utashangaa wewe umevuka katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu yeye yuko pamoja nawe. Ndipo anapowaambia hapa hata kwenye Kumbukumbu la Torati 25 anasema kwamba hapatakuwa na mtu atakayeweza. Kuna siku niliwahi kusikia tu shuhuda hapa kwamba kanisa hili magari yameongezeka na nao kwa Freemason yao. Nilishawahi kusikia hapa kwamba gari zimeongezeka, wameanza juzi juzi tu hawa washakuwa Freemason. Ni baraka za Mungu hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukibarikiwa kidogo, ameshakuwa Freemason, ani mwizi yule, au kahongwa. Hayo maneno yapo, lakini asikurudishe nyuma. Mlingane Mungu alivyombarikia Ibrahimu. Sisi tuwarithi wa ahadi hizi kwa imani, inaweza ikathibitika kwetu pia. Ukisikia watu namna hiyo wanasema, we kemea hao, wakemee tena haraka sana, kwa sababu wanataka kutoa kwenye reli ya Mungu. Mungu hakutuita kwa roho ya umaskini. Amen. Ni katika kumiliki na kutawala. Leo hii tunatumia hizi platform ni kwa sababu ya yale Mungu ambayo ametubariki. Amen. Sasa maandiko yanathibitisha kwamba Ibrahim alikuwa ni tajiri kama ambavyo tumeona hapo. Kwa maana nyingine, Bwana alimtajirisha Ibrahim na akamwinua. Amen. Kwa mwana Caleb na mafamilia wa ENCCMjiWaBwana, amana na milki zako Mungu azithibitishe. Kazi za mikono yako zibarikiwe, mashambani kwako kubarikiwe, familia yako ibarikiwe, uzao wako ubarikiwe. Utafanyika chombo cha sifa kwake pia. Bwana Yesu asifiwe. Akithibitisha, wewe utakuwa salama na mali zako zitakuwa salama. Changamoto tu, usilete mali ambazo umezipata kwa ujanja ujanja, maana hayo yapo. Ni mhasibu uko ofisini, zinakuja document za kusaini ambazo ukiongeza 01 inaozidi inakuwa ni ya kwako. Ndivyo shetani anavyotumia kama kioo. Kataa hiyo, ruhusu Mungu akutendee sawa sawa na mapenzi yake. Na tumefundishwa kama Biblia inavyosema kwamba Kristo alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Ni utajiri wa rohoni na mwilini. Amen. Alivuliwa nguo zake zikapigwa mnada ili sisi tufanyike matajiri. Nguo zilipigwa zile mnada ili sisi tuvae pamba safi, vaa vitenge safi, vaa zile jorona, zile wax. Hakutuitia kwenye roho ya umaskini, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliaibishwa kwa ajili yetu, na ndiyo hapo hizo hata baraka za Ibrahim kwa baba yetu wa imani zinapothibitika kwetu. Utajiri wa Ibrahim haukuwa utajiri wa kubangaiza, haukuwa utajiri wa mchongo mchongo, ilikuwa ni pure blessings za Mungu, kama anavyothibitisha kwamba kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Pamoja na hayo yote ambayo yalikuwa ni ya baraka za mwilini, lakini Ibrahim aliisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu. Lakini sio kuisikiliza kwa bidii tu, alitii yale ambayo Mungu alikuwa anamwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe mfano kwa rafiki yangu hapa. Ikitokea leo mzee Barongo sauti na kuambia bwana, hebu nenda Pemba, halafu hujui naenda kufanya nini, si utaanza kukemea hiyo sauti? Ni ngumu sana kama usipothibitika na Mungu. Anaitwa, anaambiwa toka, na anatii, anaenda, wala hajui anaambiwa atakwenda wapi.
Anatoka Harani, anaambiwa nenda nitakuonyesha, na anatii, anamchukua mke wake na ndugu yake Lutu, wanaondoka. Inahitaji imani kubwa sana. Bwana Yesu atusaidie. Si hilo tu, tunapojifunza wakati anaposikia sauti ya Mungu mtoe mwanae, hakuwa na toshishi moyoni mwake. Yaani ingekuwa ni kwa hali ya kawaida, ni mimi mzee au ni wewe au ni fulani hapa, ungeanza kujibizana na Mungu wa maswali, si mchezo. Tena ungempa na maandiko. Wewe ulisema tutupa uzao na hautakufa, sasa unataka nifanyeje? Lakini alithibitika, alitii, na hiyo ilimpa kumtofautisha. Unapotii sauti ya Mungu, unapotii maelekezo ya Mungu, itakutofautisha. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo jingine ambalo unajifunza kwa Ibrahim ili kupata baraka hizi za utajiri wa mali, fedha na dhahabu. Ibrahim alifanya kazi. Kwa kuwa mfugaji hakuwa mtu wa kulala. Atajua wangapi mifugo imeongezeka, atajua nini, wangapi wamepata wanaumwa, wapi tupate matibabu. Ndicho alichokifanya. Kwa mwana Caleb's ni muhimu kufanya kazi. Kwa mtu wa Mungu ni muhimu kufanya kazi. Irregardless ni kazi ipi, lakini kazi ambayo ni halali na inampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye biashara hizi ambazo ni pet businesses ndogo ambazo watu wengi wanashughulika nazo, unachoma maandazi, unapika vitumbua, unauza gengeni, kutoka huko Mungu anakuongeza. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Utashangaa ukiweka fungu zako pale zinatoka kabla za wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini thibitika kwa kumtii na kunyenyekeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona jinsi ambavyo Ibrahimu alivyokuwa anapambana. Anaona wageni wanakuja kwake, anakimbia mbio kwenda kuwalaki. Anawapokea, wanaingia nyumbani kwake, yeye mwenyewe anachukua jukumu la kwenda kutafuta kitoweo na kuwatengenezea. Wala hakumuita Sara, bwana hebu shughulika huko kidogo nizungumze na watu. Alikwenda mwenyewe, alichukua hatua. Caleb's kwenye familia zetu tuchukue hatua ya kuingia kuwatayarishia wageni wale na kuwakarimu kwa kiwango kile, ilitrigger, ilifungua mbaraka mwakani muda kama ule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukijifunza kwa Ibrahim kama Caleb's, lakini kama kanisa, alitenda kazi, alifanya kazi. Ni muhimu sana tukafanya kazi ambayo itatupa sisi kuweza kwenda mbele tukimdai Mungu kwamba Mungu na kazi hii hebu ibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ilitengenezwa mlo mzuri pale, si ndio? Si ilikuwa ni rosti, si ilikuwa ni shata shata kidogo, lakini hata wale wageni walipokula wakaona hii menu si mchezo, baraka waliruhusu zikatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapata ufunuo mwingine kwamba baadhi ya mambo sisi wenyewe tunaweza kufungua kama passcode, kama wana Caleb's. Kwa hiyo itupe hiyo kama Caleb's, kama wanafamilia yote, mtu yoyote ambaye unasikiliza, kwamba ni muhimu pia ukishughulika. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukimtoa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, Ibrahim anaendelea kusimama kama kielelezo chetu kwa imani kama nilivyosema. Na utaona Mungu alimbariki, Mungu alimuinua. Ni lazima ufanye kazi ili uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Ili hodhi yako iongezeke, lazima uende mbele za Mungu ukiwa na kitu.
Ikitokea ukabaki hapo ulipo, basi ujue kuna changamoto. Amen. Na mwisho wake ndio hapo baadhi ya watu wanabaki na wokovu wa manunguniko. Mimi, mimi, Lakini mtizame, fanya screening mwenyewe uone umesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14. Uone jinsi gani Mungu amekupa fursa wewe ya wewe kumiliki, fursa wewe kufanya kazi, na kutokea hapo anakwenda kukubariki. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Daudi naye anasemaje? Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na vyote na wote wakaao ndani yake ni mali ya nani? Shetani yuko duniani? Yupo, naye ni mali ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Nchi na vyote viijazavyo, shetani si yuko duniani? Naye ni mali ya Bwana. Lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu anatupa kufilter, anamfungia nje, sisi tunapewa wale baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umepewa baraka hizi, ni jinsi gani unavyojiconnect, ni jinsi gani unavyonyenyekeza chini ya Mungu ili akaweze kupitisha hizo pipe zake na kuruhusu yale ambayo ni ya wema wake yakae katika maisha yako, yaenende katika maisha yako. Amen. Huhitaji kuishi kwa mashaka, huhitaji kuishi kwa kusononeka kama wale wenzetu ambao wao lazima akatizame kidogo nyota yangu imekaaje. La hasha. Mungu huyu ni Mungu ambaye ni dhahiri, Mungu huyu ni Mungu ambaye ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai ambaye anatawala mbingu na vyote vijazavyo. Amethibitika kwa habari ya afya zetu, amethibitika kwa habari ya uzao wetu, amethibitika kwa kazi za mikono yetu, amethibitika katika huduma tunayoitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hatuna haja ya kuishi kwa mashaka. Ni kusimama katika nafasi ile ili yeye akaweze kuthibitika. Ni jukumu letu sisi kwenda mbele zake kwa imani. Ndipo tutaona zile baraka za Ibrahimu. Alifanikiwa katika mambo yote. Ndiyo ambayo ilikuwa ni baraka ya kwanza kwa Ibrahimu. Kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Lakini Mungu anamwapia na alikubali kuishi kimaagano. Hebu thibitika katika neno na katika tendo, utakuwa na sababu ya kumdai Mungu ili aweze kuruhusu zile ambazo ni ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ambalo lilikuwa ni baraka kwa Ibrahim, ambalo tunapoadhimisha Caleb's Day, wana Caleb's vyema tukaenda nalo kama vichwa vya familia. Tusome Mwanzo sura 22 mstari ule wa 15. Mwanzo 22 mstari ule wa 15 mpaka 17. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Kuna vitu vingapi hapo?
Karibuni vinne. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kwanza atambariki, lakini sio kumbariki tu, atamzidisha, lakini atamilikishwa. Na unamiliki nini? Mpaka malango ya adui zako. Yaani wale wanaokupinga wale kwenye biashara yako barongo wale, Mungu anasema atakumilikisha wale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu kuna jambo ambalo Ibrahim alitenda. Amen. Sasa hii ni ahadi ya ajabu sana. Ni ahadi ya ajabu kwa sababu unapewa lakini unazidishiwa. Ukitizama pale, alitii sauti ya Mungu. Mara ngapi Mungu amezungumza na sisi kwa sauti za watumishi wake, lakini ameingia ametoka. And then mwisho wa siku tunapokosa baraka tunabaki kulalamika na kunungunika. Hebu jioni ya leo Mungu atukumbushe, Roho Mtakatifu atuwezeshe kutii yale ambayo ni maagizo ya Mungu. Hatutabaki kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamiliki malango ya adui. Hebu tuulizane hapa, nani ambaye hana adui? Sioni mkono wote hapa. Nani mwenye adui? Inaweza kuwa kwenye biashara yako, inaweza kuwa ni afya yako, inaweza kuwa ni uchumi, inaweza kuwa ni elimu, lakini Mungu anasema hayo malango utamiliki. Unamilikije? Kama ni habari ya afya, Mungu atakuletea uzima. Amen. Kama una changamoto, ndio unamiliki malango hayo. Kama ni habari ya kuchumia kutindikiwa, Mungu atajazilizia na kuongeza hodhi yako. Ndio utakwenda kumiliki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu mwenyewe anaapa. Anaapa kwamba huyo ambaye ni adui yako, ambaye yuko kinyume na wewe, Mungu ameapa mwenyewe kwamba atakupa malango yake. Amen. Atakupa malango yake. Unaweza kaamini kwamba haiwezekani, lakini kumbuka ule mfano wa Esther na Mwagagi yule Hamani. Nini kilitokea? Wakati tayari miti inatayarishwa kaangikwe, taifa likauawe, Mungu aliwamilikisha yale malango na miti ile ilikwenda kuangika wao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachotokea hapa ni ile connection kati yako wewe na Mungu, ili aweze kuachilia yale ambayo utakwenda kumiliki malango ya adui zako. Amen. Yaani kuna connection sehemu ambapo wewe unatakiwa ukae tu, baadhi ya vitu vingine vina flow wenyewe. Kina Daudi hawa hawakutumia nguvu nyingi. Amen. Ibrahimu hakutumia nguvu nyingi, lakini alijua nikikaa hapa Mungu analeta kwake. Chukua mfano wa yule mwivi pale msalabani akiwa na Kristo. Nini alichokifanya? Alithibitisha tu kwamba huyu, akajiconnect. Kristo akamwambia hakika leo tutakuwa wote. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi gani unavyojifungamanisha, unajiunganisha na yale mawimbi ya Roho wa Mungu yanapokuja kwetu, ina maana sana na ina nguvu sana kutenda kila ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Amen. Na Mungu akimilikisha malango ya adui zako, wewe ndio unafanyika baraka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ambavyo maandiko yanatukumbusha kwamba tutabarikiwa mbinguni na duniani, uzima wa milele mbinguni. Amen. Kwamba hapa unapewa baraka tena mara 100, lakini na eternal life iko kwa ajili yako ukijifungamanisha na huyu Mungu ambaye tunamzungumza mahali hapa. Amen. Tabu ya watu wengine huwa wanakimbia maadui. Unasikia bundi anawika, Paka anapiga kelele usiku, unakosa hata usingizi. Paka. Ukitoka kesho yake unamtafuta dalali, unatafuta chumba, unahama. Amen. Si ndio? Paka tu akipiga kelele mara tatu, ukitoka unamtafuta dalali, anakutafutia chumba sehemu nyingine. Ukitoka huko utakutana na pepo lingine, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukimbii vitu kama hivyo. Amen. Hatukimbii vitu kama hivyo. Sasa hatuhamishwi na adui. Yaani usiruhusu adui akakuhamisha. Kwa sababu akikuhamisha, ule muda wa wewe kwanza kuzungumza na dalali kutafuta chumba mara kwingine, ushapoteza muda kukutana na Mungu. Na ndivyo shetani anavyotafuta tu, anatumia njia hizo. Akikuona unataka kwenda kwenye ibada analeta hiki. Akikuona unataka kuingia maombi analeta wageni. Muda wa kufanya hivi ndicho anachokitumia. Sasa tunamilikije malango ya adui zetu? Ni kwa kumlingana Mungu. Amen. Na miliki malango ya adui zako kwa kutumia jina la Yesu. Usikimbie bundi au paka au si kitu gani. Sio muda huu wa kuogopa wachawi. Wasikutishie maisha unless kama huna uhakika na unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa hofu yako. Bwana akupe moyo wa ujasiri, akupe moyo wa kuthibitika, ili uweze kumiliki malango ya adui zako na aina yote ya utesi ambao uko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukamiliki kiuchumi, ukainuliwe kiulinzi, na katika neema hii Mungu akatupe kuvuka. Amen. Huu sio muda wa kuogopa malango ya adui zetu. Nimesema ziko ngome, ziko stronghold ambazo yamkini kwa kiwango chako cha imani hutaweza kupigana nazo. Lakini ndio maana tuko na walinzi wa madhabahu. Ndio maana tuko na MadhabahuInayonena. Leta hapa mbele. Achia vita ya Mungu apigane nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema atawalinda, alifanyika nguzo na wingu la moto. Ndivyo atakavyofanyika kwako. Whether ni mahakamani, whether ni kwa neema ya afya au mahali popote ambapo kuna changamoto. Hawa adui zako wasikutishe. Bwana Yesu apewe sifa. Baadhi ya watu ambao hawaamini wakikutana mambo kama haya yanawatoa kwenye reli ya Mungu, wanakata tamaa. Lakini kwa sababu mioyo yao inapindana, imani yao inashuka, inatindika. Sasa unabaki unaumia moyo wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo tatizo huwa ni moja tu, ni kwamba hujaielewa ile neema ambayo Ibrahimu aliishi. Pita katika reli hiyo ya Ibrahimu, kaa katika ukuli huo, ili Mungu mwenyewe akaweza kuthibitika kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna haja ya kukata tamaa kwa habari ya kumiliki. Mungu ametuahidia. Amen. Na baadhi ya watu wengine wameogopa hata kusengenywa. Unakuja mji wa Bwana, unasikia maneno fulani yanakutoa reli, unakimbia. Nikusihi mtu wa Mungu, ukisikia maneno kama yale, hebu yalete madhabahuni hapa. Amen. Ili Mungu ashughulike na hizo kambi za watesi wako. Huna haja ya kuogopa awe malango ya adui zako hao. Wengi huwa tuna compare yale tunayosikia na ukuu wa Mungu. Hatuoni kama Mungu anaweza ka overcome vitu kama hivyo ambavyo vinakutoa kwenye reli ya Mungu. Mafundisho yanayoachiliwa mahali hapa, kalenda ya kinabii inayoachiliwa ndani ya miezi 6 inakutosha wewe kukubadilisha. Ukizingatia yale yanayoachiliwa mahali hapa, huwezi baki kama ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukamate neema hii, tutembee Katika mawimbi ya Ibrahim, ili baraka hizo ambazo tumeachiliwa kwetu sisi kwa njia ya imani zikaweze kutenda kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda ambao tunatakiwa tumlingane Mungu. Achana na maombi yale ya kukesha, unakuja kanisani unaanza kumlilia Mungu kwa sababu watu wanakusema. Bwana Yesu atusaidie sana. Amka na umiliki yale ambayo Mungu ameachilia. Wanaweza kwa kucheka leo, lakini Mungu anatayarisha kesho yako iliyo njema. Kwa hiyo jinyenyekeze, pita katika mawimbi hayo ili Mungu mwenyewe akaweze kuthibitika kwako. Amen. Napokwenda kumalizia, neema ya Ibrahim ni maombi yangu kwamba ikatende kazi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Achana na kuenenda na matukio ya dunia. Watu wamekuwa na kwenda na hizi mfumo wa sayansi na teknolojia. Yuko mhubiri mmoja ambaye ametangulia mbele za Bwana, Reinhard Bonnke. Akiwa Ujerumani miaka hiyo, anasema akihubiri, baada ya kuhubiri alikutana na vijana fulani wadogo wa Kijerumani, wanamuuliza, wewe unatuambia habari hizi za Yesu Kristo ambao ni miaka 2000 iliyopita, huoni habari hizi zimesha expire? Huoni habari hizi zimepitwa na wakati? Lakini Reinhard Bonnke akawaambia, hebu twendeni nje hapa. Akawatoa nje, akawaambia, angalieni jua lile. Hawakuweza kulifesi. Akauliza, jua lile lina miaka mingapi kulingana na wanasayansi? Wakasema mamilioni ya miaka. Akawauliza, mmesha kusikia jua limeishiwa nguvu? Au watu wanazidi kulalamika jua kali? Akaambia, basi neno la Mungu ni zaidi. Amen. Kwa ishi katika kumsikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha Mungu anakutafuta, anakuona. Yaani usiruhusu Mungu akakutafuta. Simeshanielewa? Tizama wale ambao Mungu aliwatafuta. Wakati Adam ameshaharibu kule, Mungu alianza kumuuliza uko wapi? Tayari kulikuwa kuna question mark. Kain ambaye nilisema Jumapili iliyopita ilikuwa ni jambazi. Ni jambazi kwa sababu aliua. Amen. Na aliua mtu ambaye alikuwa ametoka kutoa dhabihu ambayo ilikuwa nimempa Mungu utukufu. Lakini Mungu anakwenda kujibizana na jambazi yule Kain. Anaanza kumtafuta vipi? Na Kain anamjibu kwa jeuri, anauliza, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Sasa usiruhusu Mungu akutafute kwenye ibada. Amen. Usiruhusu Mungu akutafute katika ulimwengu wa roho. Kaa katika network ambayo unakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Nimalizie kwa kusoma Mwanzo sura 24 mstari wa 67. Tunapoadhimisha hili juma la Caleb's, ili Caleb awe bora, lazima na Abigail awepo salama. Amen. Mstari wa 67 kwenye sura ile 24 kitabu kile cha Mwanzo. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Iko hivi, tayari Sara alikuwa ameshakufa hapo. Kwa Isaka akawa sasa amechanganyikiwa na maluweluwe. Unajua uchungu wa kumpoteza mama. Baadaye Isaka huyu sasa anapata Rebeka. Rebeka anakuja kwa Isaka. Biblia inasema Isaka akafarijika. Machungu yale ya mama Rebeka alikuja kuyapoza kwa Isaka. Amen. Sasa Caleb si afanye vizuri. Caleb si baba mzuri wa kichwa. Niombe kwamba hebu kuwe na faraja huko nyumbani. Amen. Abigail uwe faraja kwa Caleb ili akaweze kumlingana Mungu. Baadhi ya Caleb wametoka katika reli kwa sababu nyumbani ni kwa moto. Mungu atusaidie sana. Unapokwenda pale ufanyike.
Anaporudi Caleb, basi wewe uwe sehemu ya kumfariji. Amen. Anapokwenda kumlingana Mungu, anapokwenda kwenye maombi, akili yake iwe imetulia. Rebeka ndivyo aliyofanyika kwa Isaka. Na the Calebs juma letu hili. Nimesema mwanzo tusiwe watu wa kutumatuma huko. Amen. Tukaenda, Mungu aweke wagojezi kwenye vinywa vyetu huko. Baadhi ya Calebs wakifika nyumbani watoto wanatawanyika, wanakimbia. Unajikuta unapewa mpaka na majina mengine, dingi karudi huyu. Watoto wanakimbia. Lakini Mungu akiweka maneno yaliyotiwa munyu, ukifika watoto watakukimbilia. Ndipo hapo utakapotoa maneno yale ya baraka. Mungu atusaidie sana. Kwa maneno haya nimshukuru Mungu kwa jioni ya leo. Niruhusu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kweli aendelee kutukumbusha na kutufundisha yale tupasao kumwishia yeye. Nimruhusu Baba aweze kuja mahali hapa kwa ajili ya kuendelea.
Haleluya. Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri tena kwa ajili ya ujumbe ulionyooka kabisa kutoka kwa mtumishi wake. Amen. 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 Ya, amenipa kazi ngumu ya njia nitakayoipitia kesho, kwa kuwa nakusudia kuwashirikisha vipimo 7 vya mtu atakayebarikiwa. Na alikoanzia amechukua kipimo cha kwanza, na huko kwingine akamegamega pointi kadhaa. Lakini baraka siku zote itakuwa na pande tatu. Inakoanzia ni kule mbinguni. Kwa hivyo Mungu anaposema nitakubariki, it means an empowerment to prosper. Ni Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema mimi ndiye nikupae uwezo wa kupata mali, kupata utajiri. Kwa kila wakati ambapo tunasema njoo ili upokee baraka, fumbo la hicho ambacho Mungu anakiweka kama ahadi kwa Ibrahimu kuwa nitakubariki, anamaanisha naweka uwezo ndani yako. Uwezo huo utakuwezesha wewe kufanikiwa bila kujali nini kinakupinga. Kwa bahati mbaya, si watu wengi wenye uwezo wa kujua hii. Watakuwa tayari kupoteza mwaka mzima, miaka 5, miaka 10, 15 kwenye mahangaiko wakiwa hawana baraka. Na wengine ambao huweza kuonywa kwamba huwezi kwenda umbali wowote bila ya kwako kwa nguvu itakayokuwezesha, ndio huwa wanathubutu kwenda kwenye madhabahu za hao wanaoitwa mafundi, na mambo yao huwa mabaya kuliko vile alivyokuwa hapo kwanza. Lakini baraka ina upande ule wa shetani. Shetani ambacho huwa anakifanya ni kuwapinga watu wasiweze kujua vyanzo vya baraka ya kweli na kuweza kutoka. Na wakijua basi afanye kila liwezekanalo aweze ku cut off huo ushirika, kama alivyofanya mkuu wa anga la Uajemi. Alizuia connection kati ya Daniel na mbingu, ili baraka yako hata kama imekusudiwa ikutane na wewe kesho au juma lijalo, utakapokuwa umechanganyikiwa, kama Mungu akusikii, hakuelewi au amekusahau, Basi yeye ni furaha kwake kwamba umepigwa na giza usielewe ajenda ya mbingu kwa maisha yako. Na upande wa tatu ambao huo ni upande ulio makini zaidi ni upande wako wewe mwenyewe. Ndio maana kona ambayo uzito wake hauwezi kusisitizwa kupita kiasi ni pointi inayoinena kumtii Mungu ukiwa hujaelewa maelezo ya kutosha, ila una hakika kwamba ni yeye amesema, ondoka hapa uende kwenye nchi nitakayokuelekeza. Na alafu mtu anafunga vilago na anaanza safari kwenda. Wapendwa, kuna kiwango ambacho Mungu anataka kujihusisha na wanadamu wa kizazi hiki. Na haya sineni kama mtu anayenena fundisho au nadharia, ananena kutoka katika moyo wa mtu aliyemsikia Mungu. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka ku raise the standard. Na hiki kiwango ambacho Mungu anakifanya kwa watu wa kizazi hiki, dunia wakati inakuwa na wazimu zaidi, ni lazima wale wanaomwandama yeye wamaanishe wamehuka zaidi katika yeye, ili kufanya maarifa yote yanayoonekana kuwa maarifa lakini ni wazimu wa dunia kuwa suspended, ili waanze kuhojiana habari za yale ya Mungu wa kweli. Na ni mtu yule ambaye amehuka vya kutosha anayeweza kuanza kuthubutu kumtii Mungu katika mambo ambayo akiulizwa maswali na wanadamu wengine hana maelezo ya kutosha. Unajielezaje kwamba twende mahala usikokujua? Unajielezaje unapofika huko? Maandiko yanasema sura hiyo 13 iliyosomwa hapo, alienda akakaa katika mialoni ya Mamre. Wengi ukifuatilia kujua ilikuwa inamaanisha nini. Mialoni hii ni miti ambayo nyumba zinakaa juu yake, lakini huyu Mamre alikuwa ndio kuhani wa nchi hiyo na ana madhabahu yake hapo, na Ibrahim naye akajenga madhabahu yake pale. Ukimkuta Ibrahimu hapo utasema, kwa hiyo Ibrahimu umetoka Uru ya Ukaldayo ili uje utafute miungu hapa? Ndivyo itakavyoonekana. Kama vile umeenda kwa Mungu wa kweli, lakini mbona vile yanavyoendelea ni kama vile wewe umeenda kukopa miungu ya kina Mamre, kama vile umeondoka ukaacha miungu ya Uru ya Ukaldayo, lakini huko ulikoenda mbona umekaa karibu na miungu? Utakuwako duniani hapa hapa, lakini wewe sio wa dunia hii. Na utakuwako duniani hapa hapa, hautatumia kanuni za dunia hii, utatumia kanuni za mbingu na uwe juu ya mataifa. Kipande kilicho kigumu ni kile kipande cha upande wako mwanadamu. Mungu akisema ndiyo, shetani hawezi kukuzuia. Na ikiwa shetani hawezi kukuzuia, moyo wako ndio wenye majawabu yoyote. Ndiyo ya Mungu na iwe ndiyo kwako, na siyo ya shetani iwe imebatilishwa. Inua mikono yako yote miwili juu, tamka pamoja nami, sema: E Bwana, jioni hii ya leo natamka ya kwamba kidole chochote kutoka kuzimu kinachonyooshwa juu ya baraka uliyoiamuru juu yangu, iwe ni uzao wangu, iwe ni ndoa yangu, iwe ni afya yangu, iwe ni kibali changu, iwe ni ufahamu wangu, iwe ni mali, iwe ni huduma, yote ya baraka yanayonyoshewa kidole na mkono huu wa uovu toka kuzimu. E Bwana, yale uliyoyatenda kwa Yeroboam mwana wa Nebati yatende sasa dhidi ya mkono huo, na upigwe na kupoza mkono wowote Na jicho lolote linaloona kijicho juu ya baraka anayonibarikia Bwana jioni hii ya leo, mkono huo upigwe na kupoza, upigwe na kupoza, upigwe na kupoza. Ndiyo, wewe unajua mkono huo ni upi. Tamka hukumu yake katika jina la Yesu Kristo. Mkono wowote usiotaka kuona baraka ya Mungu inatimizwa katika maisha yangu, mkono huo na upigwe na kupoza. Hauna sababu ya halali. Mema yatadumu kuwa mema juu yangu, baraka itadumu kuwa baraka juu yangu, kibali kitadumu kuwa kibali juu yangu. Aliyoyanena Bwana yatatendeka, aliyoyaamuru Bwana yataniandama, yatanipata, na yawe yangu, na yawe yangu. Mkono huo kama mkono wa Yeroboam mwana wa Nebati, mkono huo na upigwe na ukaufu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Maana Bwana ameiamuru baraka, baraka tu na iwe fungu langu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baraka tu, baraka tu, baraka tu, baraka tu na iwe juu yangu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Oh. Inua mikono yako miwili juu, tamka nami, sema: E Bwana, mahala popote nilipo kiziwi nikawa siwezi kuisikia sauti yako, fungua masikio yangu jioni hii ya leo. E Bwana, nipe uwezo wa kupambanua, kuisikia na kuiandama sauti yako katika jina la Yesu. Ndiyo, mambo mawili yako tayari kutendeka saa hii. Uwe tayari kwa kuwa ili uweze kuenenda katika safari ya baraka isiyokuwa na kigeugeu, uone kupanda toka utukufu hadi utukufu. Lazima uisikie sauti ya Mungu kikamilifu. Madhabahu ikiwa inanena unasikia, akikujilia katika ndoto kama Suleiman unamsikia, akikujilia kwa neno la nabii unamsikia, akikujilia kwa neno lililoandikwa unamsikia na kumwelewa. Lakini macho yako pia yaone na kupambanua. Tamka nami, e Bwana, nipewe uwezo wa kusikia na kupambanua sauti yako, niandame. E Bwana, upofu wowote kwa macho yangu ya rohoni jioni ya leo utoweshwe katika jina la Yesu, utoweshwe katika jina la Yesu. Upofu wowote ambao ungenichanganya ukaweka manunguniko kinywani mwangu badala ya shukrani, wewe upofu toweka. Upofu wowote kwa macho yangu ya ndani ambao ungenipa kutazama matatizo na kusahau wema wa Mungu, jioni hii toweka, toweka, toweka. Napokea, asaidie huyo, asaidie huyo. Napokea, napokea macho ya kiroho, napokea masikio ya kiroho katika jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea katika jina la Yesu. Baba, acha mstari wa damu ya Yesu na uwekwe katika ulimwengu wa roho sasa. Hawataenda kwa kupapasa. Pamoja na sauti nyingi zisikikazo usoni pa nchi, sauti yako hataacha kuisikia.
Masikio ya rohoni funguka katika jina la Yesu Kristo. Macho ya utu wako wa ndani yatiwe nuru, yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wale Bwana ambao uumbaji unakaa kwa uvumilivu ukiwangojea? Watu ambao watafanya dunia yenye wazimu kupewa roho ya akili timamu. Fanya majilio tena jioni hii Bwana, watu wale wasiokuandama kwa namna ya maigizo, watu wale wasiokuandama kwa namna wanadamu wengine wa kuandamavyo, watu wale wasiongoja mahimizo ya wanadamu ili wakusikie na kukuandama. Katika siku za Ibrahimu hakukuwako na Biblia, katika siku za Ibrahimu hakukuwako na mahubiri, katika siku za Ibrahimu hakukuwako na watu wa kumtia moyo wala kumfariji. Alikusikia akakuandama akakuishia. Bwana, wainue watu wa kizazi cha Ibrahimu sasa, wainue, wainue watu watakaojua maamuzi sahihi ya kuamua na mambo sahihi ya kutenda katikati ya jamii ya watu waliochanganyikiwa. Wainue, wainue. Ndio, kwa watu wanne, yale yanayokupa mashaka, huo mzigo wa mashaka unaanguka toka mbegani mwako saa hii. Ndio, na nena habari ya watu wanne ambao kuna mambo yanakuelemea yakikupa shaka. Jawabu la yale yanayokupa shaka linakuja juu yako. Huo mzigo wa furushi la mashaka unaangushwa toka mabegani mwako saa hii. Wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe Bwana, wewe, wewe waweza, wewe wewe, wewe Bwana, wewe, wewe waweza, waweza, wewe waweza, wewe weza Bwana, wewe watosha, wewe wanitosha Bwana, wewe watosha, wewe tosha Bwana, wewe watosha, wewe tosha Bwana, wewe Bwana, wewe tosha Bwana, wewe, wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe Ikiwa ni Ibrahimu au ikiwa ni Daudi, watu walioshibishwa utele na Mungu, wakashibishwa wingi wa siku, wakajawa na heshima na utukufu. Utoshelevu wao haukuja kwa sababu ya viti vya enzi walivyovikalia. Utoshelevu wao haukuja kwa sababu ya fedha, mali na dhahabu walizokuwa nazo. Na kwa hakika katika moja ya nyakati Ibrahimu akamwambia mfalme wa Sodoma, anayemwambia utajiri huu wote chukua wewe. Mali zote za Sodoma na Gomora zilikuwa zimechukuliwa na kina Kedorlaoma. Ibrahimu alienda akarudisha mali zote za mataifa haya mawili, akachukua na nyara nyingine ambazo hazikuwa zao. Ingetosha kwa mtu aliyepigana vita akasema, mali zenu Sodoma na Gomora chukueni, lakini mali za kina Kedorlaoma ni nyara zangu, mimi ndiye niliyepigana vita, naenda nazo. Akasema sichukui hata kamba ya viatu hapa, nimeinua mkono wangu kwa Bwana, yeye ndiye atakayenibarikia mimi. Mtu yule ambaye hata siku moja hataishi akiwa omba omba apate wapi nini, mtu huyu utoshelevu wake huwa unatoka kwa Bwana. Mtu huyu ambaye hana mashaka juu ya kesho yake na kesho ya watoto wake. Ndivyo unaweza kuona habari ilikuwa inamhusu Ibrahimu. Sura ya 24 tuliyotoka kusomewa haisemi Ibrahimu akafarijika kwa kufiwa na mkewe, hautakuta neno hilo. Ila Isaka akafarijika kwa kufiwa na mama yake. Hapa aliyekuwa kafiwa hasa ni nani? Isaka ni Ibrahimu. Isaka, unajua nilikotoka na huyu mama yako, unajua vita nilivyopigana navyo ili tuwe salama. Kwa aliyekuwa anahitaji faraja hapa ni nani? Isaka hahitaji mke ili awe na faraja, kwa kuwa hajawahi kuwa na mke. Akipata mke ni additional, amepata kitu cha baraka ambacho ataanza safari nyingine. Lakini aliyekuwa anahitaji faraja ni nani hapa? Na Isaka anafarijiwa kwa kumchukua Rebeka kumwingiza kwenye chumba cha mama yake. Ibrahimu anaenda kulala wapi? Ni kwa sababu kuna moyo wa baba. Kale, kama usipopata faraja yako ya kwanza kwa Mungu na akawa amekutosha, hauna faraja mahala pengine popote. Sasa si dismantle kile ulichokiweka msingi, nainua kiwango kwamba wewe Abigail fanya vema kwa nafasi yako. Wakati huo huo, wakati Abigail akifanya vema kwa nafasi yake, the Caleb jua kwamba umeletwa uwe baraka na sio kutumia chochote walichonacho kama kitakupa utoshelevu, ikiwa huna utoshelevu unaotoka kwake kwanza. Wewe watosha Bwana, wewe wanitosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha. Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha. Ah, wewe watosha, watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha. Ah, wewe watosha. Ah, wewe. Kila mmoja inua mikono yake yote miwili juu. Acha vijito vinavyotiririka toka madhabahu yake ya mbinguni Vikutosheleze, vikutosheleze, vikutosheleze. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Acha washibishwe, washibishwe, washibishwe katika vijito hivi vinavyotiririka toka katika madhabahu yako ya mbinguni, yale ambayo fedha haziwezi kununua, yale ambayo hapana mkono wa mwanadamu ungeweza kumpatia, yale ambayo hapana juhudi ya mwanadamu inaweza kuyazalisha. Ashibishwe katika wingi wa neema yako. Oh, oh, ashibishwe, ashibishwe, ashibishwe. Oh, watu hawa watajua vema kutumia ufunguo wa kumwabudu Mungu. Fumbo lenye nguvu katika ulimwengu wa moyo wa ibada. Ukweli wa moyo wako huo unadhihirishwa katika ibada, sio katika maneno matupu, katika moyo wa kumwabudu yeye. Ile nguvu itakayomfanya kutii bila kuona mashaka yoyote, bila ya kujilinganisha na wengine, bila ya kuonea mashaka mkono wako wa milele, ije juu yake sasa. Ile nguvu iliyokuwa ndani ya Yakobo, ingawa alikuwa tajiri wa ng'ombe, kondoo, mbuzi na watumwa, akapambana kwa mieleka na malaika huyu wa Mungu, akijua kwamba nikiwa na vyovyote kama baraka hii sinayo, mimi ni mtupu na nisiye na chochote. Nguvu hiyo ije juu ya kila mteule jioni hii katika nyua zako, juu yao, juu yao. Hii ndiyo nguvu inayokupa wewe jina la mtu aliyeshinda kwa Mungu na kwa wanadamu. Kushinda mbele za Mungu, ushindani kwa nguvu, unashindana kwa moyo wa ibada. Kwa wanadamu ni wanadamu wowote wanaokupinga au wanaokuwekea mitego, utapewa kushinda. Familia hii inakungojea, mji huu unakungojea, taifa hili linakungojea, na uweza huu unamiminwa juu yako kutoka kwa Bwana. Pokea, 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 pokea. Sijui ni nani huyu ambaye anapokea kwa kiwango hiki. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hii ndilo fumbo la neno baraka ya Bwana, uwezo unaokupa kushinda katika kila namna ya upinzani, uwezo Unaokupa kuelea katika dhoruba na mawimbi ya maisha, uwezo unaokupa kushinda mahala ambapo baba zako walishindwa wakaanguka, uwezo wa kuwa nguzo iliyo imara, wanaotoka mbali na walio karibu wakajitegemeze nao wakapate kuyaona matumaini yao. Mkono wako na uje juu yake Bwana, uje juu yake, uje juu yake. Oh. Oh. Baba, nakusihi mbingu ziwe wazi, nawe umkumbuke kila Caleb ambaye amepuuzwa akadharauliwa kwa sababu ya hali ya mambo inayomzunguka, naye anaonekana kuwa ameshindwa mapambano yake. Kabla ya juma hili kupita, Baba, mrejeshe heshima aliyoistahili katika familia hii, mrejeshe heshima aliyoistahili katika jamii, mrejeshe, apewe uwezo wa kusema neno na masikio ya watu wa heshima na hadhi yamsikilize. Apewe tena uwezo wa kunena na nchi na nchi ikaisikie sauti yake. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi uishie milele. Jina lako Baba litukuzwe. Adui hatayaona machozi ya huzuni tena juu yako. Ndiyo, machozi yale waliyoyatazamia kwamba mara hii utalia na wote waone ukiwa unalia kwa sababu tu umekosa njia, umekosa jawabu. Bwana atakushangaza wewe na atawashangaza wanaotarajia hayo. Hautalia, hautalia. Sijui ni nani mtu huyu ambaye ulikuwa na nadhiri yako kibinafsi na uliweka mpango kabla ya siku ya Jumapili ya siku ya The Caleb uwe umeikamilisha, lakini mpaka sasa haionekani kama kuna dalili kwamba utafanikiwa kukamilisha nadhiri yako hiyo kwa Bwana. Kabla ya siku ya Jumamosi kuisha, Bwana atakuwa amekupa uwezo na zaidi ya ulivyotarajia. Furaha yako itakuwa imedhihirika dhahiri, lakini Bwana ananena kilele cha kiwango cha furaha yako ndio mwanzo wa safari nyingine ambayo ataanza kukupeleka katika yale ambayo hujawahi kuyaotea ndoto. Na nena mtu ambaye ana jambo la binafsi moyoni, sio mambo aliyokaa kwenye vikao akasema lete hiki lete hiki akashindwa kuleta. Na nena mtu ambaye ana mzigo wa jambo ambalo Mungu ameweka moyoni mwako na hujamshirikisha mtu juu ya jambo hilo, na haionekani kama kuna uwezekano wa jambo hilo kutendeka. Ndani ya siku hizi tatu Mungu anaenda kukufanyia njia, na njia hii wakati ikikupa wewe furaha ya kulitimiza, Mungu anakuwa na furaha ya kuanza safari ambayo ina mengi ya kushangazwa katika uwanda huo kati ya wewe na Mungu.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi mwako, mwako nikae, uweponi mwako, mwako nikae milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi. Katika uwepo wake na katika neema yake na kuachilia. Hapo utakapobarikiwa, hapo utakapothibitika, hapo utakapohekimishwa, hapo utakapoinuliwa, hapo utakapoongozwa katika njia zile za uzima milele na kuachilia katika neema yake hiyo. Lihimidiwe na kutukuzwa daima jina lako takatifu, e Bwana, kwa kuwa ilikupendeza wewe kumuumba Adamu na kisha ukamuumba Eva ili kuvika taji uumbaji wote. Yale yote yaliyofichika ndani ya Adamu huyu ambaye ni the Caleb, yale yaliyofichika katika moyo wake, furaha yake, vita yake, majaribu yake, heshima yake, ndoa yake, uzao wake, na yote ambayo yangekuwa ndiyo sauti ya kumnyima usingizi. Macho yetu yanakutazama wewe katika kazi ya msalaba iliyokamilika. Mpe ufahamu kila Caleb wa kujua yampasayo kutenda na kunena, na mpe uwezo wa kuunganishwa vema na baraka inayobubujika toka katika madhabahu ya mbinguni. Fungu lake lisimwepuke, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Na iwe baraka juu yako. Shika sadaka yako mkononi mwako, sadaka yako mkononi mwako. Baba, tunakuabudu, tunakutukuza, tukikuhimidi mno. Katika fursa ya juma hili tunapohudumiwa na The Caleb, sadaka hii na iwe sadaka ya mioyo ya watu wanaokuabudu, tukinena mdhihirisho wa shukrani za mioyo yetu kwa njia ya matoleo haya. Acha kila mkono unaokuabudu kwa njia hii, mkono huu uione baraka yako.
inayomiminika na kububujika toka katika hazina za sirini, hazina zile ambazo hukuzizuia kwa Koresh wala kuzizuia kwa Farao kwa ajili ya Yusufu. Hazina hizo hazitafungwa kwa ajili ya kila mmoja wetu juma hili. Iwe baraka, baraka isiyoweza kugeuzwa kuwa laana wala isiyoweza kutindika katika maisha ya kila akuabuduye kwa njia hii, katika jina la Yesu Kristo, amen.